Yeah, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii na usisahau kusubscribe kwa sababu ndo kitu muhimu sana. Sasa vitu ni vingi sana kwenye mitandao hivi karibuni, na kama unatumia mtandao wa Instagram utakuwa unaona rangi ya kijani imesambaa sana kutokana na shughuli ambayo ilifanyika siku ya jana ya 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema. Sasa kwenye shughuli hiyo kulikuwa na vitu vingi na mastaa kibao wa kibongo, lakini kumekuwa na major talk kuhusiana na vitu kadhaa ambavyo vilitokea, na moja kati ya kitu kikubwa kinachonifanya niongee sasa hivi ni kuhusiana na mwaliko ambao uliutoa Babu Tale kwenda kwa wanakamati akiwemo Wema Sepetu na Aunty Ezekiel kuhusiana na kwenda kwenye sherehe ya kutimiza miaka 3 ya mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah. Kwa hiyo kwenye birthday hiyo hapo ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi ujao, Wema Sepetu pamoja na wengine wanakamati walipewa mwaliko kutoka kwa Bwana Babu Tale, na kitu kama hicho kikazua mjadala baada ya kuonekana kwa moja ya mashabiki aliweza kumuuliza, alienda kucomment kwenye picha ya Zari na akaandika, Mama T tunakuja Sauzi sisi shangazi zake T na mama zake wa kambo. Lakini comment ambayo ilianza kutembea ni ya Zari. Baada ya kujibu alimjibu huyo shabiki akaandika, akacheka kwanza, akaandika sitaki kunichafulia nyumba, samahani, mkae huko huko. Kwa hiyo comment hiyo hapo ikaanza kuzua maswali kwamba inawezekana Zari amewadharau wale wanakamati akiwemo Wema Sepetu na hajafurahishwa na kitendo cha Wema Sepetu kuwa na Diamond kwenye shughuli ya Zamaradi. Lakini pia leo kupitia mtandao wa Instagram pia Wema Sepetu hajakaa mbali sana, ameamua kujibu mapigo kutokana na caption yake ambayo aliiweka kwenye mtandao huo. Kwanza aliposti apple la kijani akaandika, tunaenda kubadilisha pages za Instagram muda si mrefu, akamtagi mtu anaitwa Mubas, lakini pia akamwandika wewe ni noma. Lakini sehemu ambayo imeleta mashiko ni kuhusiana na sehemu aliyoandika, sema nasikia safari ya SA kama imeleta mtafaruku mitaa fulani, jamani hatukuomba, alafu kiroho safi tu. Kwa hiyo watu wamehisi kama hili ni dongo linaenda moja kwa moja kwa Zari, na moja kati ya mashabiki wengi wa Wema Sepetu wamekuwa wakikomenti kuhusiana na issue hiyo hapo, wakiconnect kwamba Wema Sepetu amemjibu Zari kutokana na Zari kusema kwamba hawaruhusiwi kwenda kule wasije wakamchafulia nyumba yake. Kwa hiyo kwa upande wa Babu Tale hajaongea chochote kuhusiana na mwaliko wake huo, na mara baada ya shughuli ile kuisha kwamba tunatarajia kwamba mwaliko wake atautendea kazi. Kwa hiyo tunasubiri, je, kamati hii akiwemo Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel watakwenda South Africa kwenye birthday ya Tiffah au itakuwaje? Na tusubiri vitu vingine ambavyo vitatokea kwenye sherehe hiyo hapo. So ukitaka kupata updates ambazo zitaendelea kuhusiana na story hii hapa, tafadhali naomba subscribe, lakini pia usiache kutoa comment yako hapo chini kuhusiana na comment ya Zari pamoja na caption ya Madam Wema Sepetu. Mpaka kwenye video zingine ambazo zipo kwenye account hii, endelea kuenjoy na tukutane kwenye video nyingine inayokuja ambayo ndo kali zaidi.